Lako utukufu na wewe, wewe uliyetusamehe, wewe uliyetukubali, wewe uliyetuita.
Nimakana mosaka irobosakayama nimaselekaya ikarakamasakayama
Sante kwa neno lako, sante kwa ajili ya kutufanikisha, sante kwa ajili ya kutusamehe, sante kwa sababu hatutatafuta msaada kwa wapagani tena.
rokisaikana randa ramanasatama indamakayandamaseke
Sante kwa sababu umetuhakikishia uko ndani yetu. Sante kwa sababu unaenda kutupeleka kwenye kiwango kingine cha imani. Na kushukuru kwa yale uliyotangaza kwa watu hawa na kwa maisha yangu. Katika jina la Yesu nimeomba na watu tuseme amen. Una Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa pili, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Oh, inawezekana ulikuwa umekwama kiroho, inawezekana afya yako ilikuwa imekwama, lakini neno la Mungu limesema Yesu akiwa ndani yetu, mateso, aibu na kilio hakina nafasi. Sema kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo na kushukuru Bwana, ni mengi umetenda katika maisha yangu. Asante Bwana kwa kuniokoa, kwa kunitakasa, kwa kunisafisha. Ni mpango wako mimi nifanikiwe. Asubuhi ya leo niko hapa Bwana, nahitaji mafanikio ya kiroho. Huisha roho yangu, huisha roho yangu, huisha roho yangu, tia nguvu roho yangu, tia nguvu roho yangu, niwaze kama wewe, nitende kama wewe, niishi kama wewe. Ongeza imani Bwana, nahitaji kufanikiwa, nahitaji kufanikiwa, kufanikiwa kiroho kwa jina la Yesu. Anza kuomba, mwambie Bwana, nifanikishe kiroho kwanza, nifanikishe kiroho kwanza. Ondoa kila hali ya kugandamizwa, ya kukatishwa tamaa, ya huzuni, nifanikishe kiroho. Inua sauti yako, tamka kwa imani, mwambie Bwana, mafanikio ya kwanza ninayohitaji ni kujua wewe, nikutumikie, nisome neno nielewe, nitafakari nielewe, niweze kufunga, niweze kuwaeleza wengine habari zako. Piga makofi, mwambie Bwana, niko hapa, nifanikishe kiroho. Nahitaji kufanikiwa kiroho. Najua nikishakuwa na wewe kila kitu kitanifuata katika jina la Yesu. Niitie jina la Yesu, niite jina la Yesu. Mwambie Bwana niongeze, mwambie Bwana niongeze, niongeze kiroho, niongeze kiroho, niinue kiroho na kuhitaji katika jina la Yesu. Omba, inua sauti yako, mwambie Bwana nifanikishe kiroho, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nifanikishe kiroho, mwambie roho yangu iwe na nguvu. Karabashikatakaya landarabozakashakatakaya yendarabosikatakayaraboshi oyandarabashatarabakuya bakaita. Mwambie Bwana nifanikiwe kiroho, mwambie popote nitakapopita roho yangu iwe na nguvu, roho yangu ikuche wewe, roho yangu iwaze, itafakari maneno yako usiku na mchana. Piga makofi uombe, piga makofi uombe, mwambie Bwana, mwezi wa 8 nahitaji kuongezeka kiroho.
Nahitaji kuongezeka, nahitaji kuongezeka, nifanikishe kiroho, nifanikishe kiroho. Bwana nakuhitaji, nifanikishe tena, nifanikishe kiroho, nifanikishe kiroho, nifanikishe kiroho. Roho yangu inakuhitaji Bwana, inakuhitaji Bwana, inakuhitaji Bwana, inakuhitaji Bwana, inakuhitaji Bwana. Nifanikishe kiroho, niweze kukuona, nifanikishe kiroho, niweze kuomba, nifanikishe kiroho, niweze kukutambua, nifanikishe kiroho, niweze kujaa tena, nifanikishe kiroho, nifanikishe, nifanikishe kiroho, nifanikishe kiroho Bwana, nifanikishe kiroho Bwana, mwezi huu, wiki hizi, siku hizi, nyakati kama hizi, nifanikishe kiroho, nifanikishe kiroho, nifanikishe kiroho, niweze kutambua uwepo wako, nifanikishe Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, piga makofi, piga makofi, endelea kuomba.
Amen. Jipigie makofi na vigelegele. Mtumishi wa Mungu akatangaza habari ya uaminifu. Kuna wakati unakuwa na mapito na majaribu na kupungukiwa, unakula zaka, unapungukiwa kiuchumi, lakini neno la Mungu linasema nini?
Yes. Ndio.
Wakolosai 4:19, na Mungu wangu atawajalizeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa wewe kupaza sauti yako kwenda mbele ya Mungu, kumwambia Mungu, najua wewe ni tajiri, najua wewe una kila kitu, wewe umeniumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha.
Oh yes. Oh yes.
Nibariki hata kama nilifanya uzembe, hata kama nilitenda dhambi, utajiri, heshima na vitu vikaondoka kwenye maisha yangu.
Yes. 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 Oh yes.
Wewe ni Mungu mwaminifu, nahitaji kuwa mwaminifu kwa sadaka na zaka na matoleo.
Yes. Ndio. Yes.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Oh yes.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Tunakuelewa.
Amesema atawajalizeni kila mnachokihitaji. Unapokuwa ndani ya Yesu, uhitaji vitu, unamhitaji Mungu, vitu vitakufuata.
Oh yes.
Pokea hiyo neema.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo ninaamini Mungu, wewe ni tajiri, wewe ni Mungu tajiri, wewe ni baba
Asubuhi ya leo ninaamini Mungu, wewe ni tajiri. Wewe ni Mungu tajiri.
Sikia mtume anasema wanaenda kuwa na fedha, wanaenda kuwa na heshima.
Oh yes. Oh yes.
Tunaenda mbele za Mungu tukimwambia tunaamini.
Yes.
Zaburi ya 23 inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ndio. Yes.
Sitapungukiwa na kitu.
Yes.
Nasema hata kama vitu vimepungua, Mungu anaongeza wiki hii.
Yes.
Sema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Sitapungukiwa na kitu.
Sitapungukiwa na kitu.
Kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo nakutangazia shetani, sitakuja kuomba msaada kwako.
Kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo nakutangazia shetani, sitakuja kuomba msaada kwako.
Mungu wangu ni tajiri, nakataa kupungukiwa.
Mungu wangu ni tajiri. Nakataa kupungukiwa.
Kuanzia leo, roho ya umasikini toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, roho ya umasikini toka kwa jina, toka kwa jina, toka kwa jina, toka kwa jina, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Kemea roho ya umasikini, kemea roho ya umasikini.
Roho ya umasikini, roho ya umasikini, roho ya umasikini, toka leo, toka leo.
Sitapungukiwa. Mwambie shetani, sitapungukiwa, sitapungukiwa kiuchumi, kiuchumi, kiroho.
Sitapungukiwa, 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 sitapungukiwa,
Nakataa umasikini, toka kwa jina la